Kitabu cha WAEBRANIA mlango wa 3, kichwa cha somo leo kinasema Yesu ni mkuu kuliko Mussa. Yesu ni mkuu kuliko Mussa, lakini huu mlango pia una na hoja nyingine ambayo inafanana na hiyo ambayo nao unastahili kuwa kichwa. Kwa hiyo ni hoja mbili ambayo nao lazima itoke mapema kabisa katika mlango kabla wakati tunatoa utangulizi wake. Kichwa kingine kinachosema msifanye migumu mioyo yenu. Nani amesikia hivyo vichwa? Ni hoja mbili muhimu sana, zote kwenye mlango wa 3. Ni tungekuwa na muda wa kutosha tungeweza kila moja kuihubiri kwa wakati wake, lakini ngoja tuziunganishe. Tumesomea mistari kwa 19 ya kitabu cha WAEBRANIA. Hii ni kitabu chenye doctrine kubwa kubwa, ngumu ngumu kidogo. Mlango wa kwanza na pili, mlango wa kwanza tulio kitabu hiki kwa ujumla nijaribu kuwakumbusha tu wanaotufuatilia labda kutoka mbali ambao wakati mwingine hawakufuatilia masomo ya awali. Lakini sisi tuliokuwepo pia. Kitabu chote kina milango 13. Leo tumeona mistari 19 mlango wa 3. Hiki kitabu hoja kubwa kabisa hasa kubwa ni namna ya kutumia agano la kale sambamba na agano jipya, agano jipya likiwa kuu kuliko agano la kale lakini bila kulipiga teke agano la kale. Leo hii ni shida sana. Unaweza kusema ndio shida kubwa ya Wakristo nini kwa mfano watu wanaoshika Sabato. Ni kushindwa kuelewa namna ya Sabato ni nini ya kwenye Biblia kutoka agano la kale kwenda agano jipya. Hiki kitabu kitagusa mambo ya Sabato kwenye mlango wa 9 sehemu nyingine. Mambo ya kafara, mambo ya dhabihu na kafara za kuteketezwa, tofauti ya Musa na agano lake ambalo ni la Mungu lakini lililokuwa la chini kulinganisha na la Yesu Kristo lililo bora zaidi. Na mnakumbuka tulipoanza mlango wa kwanza na wa pili na nini. Sina haja ya kurejelea sana huko. Naenda kafanya rejea masomo yetu tunaweka kwenye mtandao, tunaweka YouTube, tunaweka kwenye social networks na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo twende katika mlango huu. Kwa hiyo tunaona hoja kubwa mbili. Ungeweza kuzifanya nyingi lakini natafuta zile kubwa zenye kuweza kuwa na take away message au ujumbe wa kuondoka nao. Ya kwanza ndio hiyo inasema Yesu ni mkuu kuliko Mussa. Na ya pili ndio inayosema tusiwe na mioyo migumu. Yote inastahili kwa vichwa vya ili somo. Sehemu ya kwanza inaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6 na mstari wa 7 mpaka mstari wa mwisho wa 19 ndio tutaona hiyo inayosema tusifanye migumu mioyo yetu. Wewe kwambia Wakristo tunafanya sana migumu mioyo. Wanadamu tunafanya migumu mioyo mbele za Mungu. Bila kujitoa mimi. Na ndio sababu somo linakuwa linatuangalia wote. Kwa hiyo tukienda sasa katika zile hoja, kwanza na hiyo ya kwanza ambayo ina mistari 6 ya kwanza inayosema Yesu ni mkuu kuliko Mussa. Na lengo la hiyo hoja ni tufanye kurejelea sasa. Kabla tuende kwenye ile mistari turejee kidogo. Kama huna uwezo wa kwenda haraka haraka, tega masikio nitakusomea, lakini kama una uwezo wa kwenda na mimi, twende kwenye kitabu cha Yohana haraka haraka sana, mlango wa 9 mstari wa 28. Ukiona hujawa tayari wewe tulia usikilize kwa sababu ni Biblia moja ninaisoma mimi. Lakini ni vizuri tusome wote. Yohana 9:28 ni mara mia utulie usikilize, ile mistari utairejelea baadaye kuliko kuhangaika huko kwenye kitabu unatafuta. Lakini kama unaweza kufika pale ni vema. Yohana 9:28 Biblia inasema hivi: basi wakamshutumu wakisema, wewe u mwanafunzi wa yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Musa, Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Hawa ni wa Israeli. Hawa ni Wayahudi. Wao walikuwa yani nguvu zao wanadhani kwamba Musa ndiye wa kweli, huyu hatujui atokako. Wala sisi sio wanafunzi wake. Hawa ndio kitabu kinawaangalia kama Waisraeli, Waebrania, lakini zaidi na Wakristo. Leo hii kwa mfano watu wa Jumamosi ni wanafunzi wa Jumamosi na Musa. Yesu anaingia kama mtume fulani fulani mdogo mdogo. Kwenye mlango wa leo tutaona mlango wa 3 wa Waebrania atakuwa anaongelea mistari inakuja na kuandaa kusudi uweze kujua hivyo. Atakuwa anaongelea kwamba Musa ni mdogo, alikuwa ni mtume, ametumwa tu. Kama akina Petro alipokuwa mitume, yeye alikuwa nabii wa Mungu. Ni kama kumwandalia tu njia.
Ni kama alivyokuja Yohana Mbatizaji akasema mimi jamani, mimi sio yule nabii wala sio chochote, mimi tu ni rafiki wa bwana harusi, namfanyia harusi, namsaidia bwana harusi atimize harusi yake, lakini harusi ni ya kwake, mimi sihusiki. Leo hii watu wa dini zao, manabii feki na ndio wengi wanabeba show ya Yesu Kristo, anakuwa mkuu. Unakutaga kanisa linajulikana ni kanisa la fulani. Yaani hata huwezi kusikia kama kuna Yesu Kristo. Kwa hiyo tutaonyeshwa kwamba Musa na ukuu wake wote, Wayahudi wamepotea, wanadhani kwamba wanasema sisi tunamjua Mussa. Sasa wana faida gani? Biblia inasema Musa alikuja kumwandalia njia ya Yesu Kristo. Biblia inasema manabii wote walikuja, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 sehemu fulani mstari wa 34, anasema manabii wote wanashuhudia walikuja kwa ajili tu ya kutupeleka kwa Kristo. Na agano lote la kale lilikuwa ni kutuandaa kwa ajili ya Yesu Kristo. Na niko pamoja na mimi. Yesu Kristo anatupa wokovu wa milele, wa bure. Anayekusamehe dhambi zako na za kwangu bure, bila kulipa chochote, bila kulipa sadaka, bila kufanya, bila hata kutubu. Kuna watu ile toba wanayokuambia inaitwa sijui unalia unagaga na nini na nini, hapana. Ni kule tu kumwamini kwamba kumbe huyu ndiye Mwokozi na midhambi yangu yote, basi unapona. Nasema ni agano jipya lililo bora zaidi. Hem, tusome kuanzia mstari ule wa kwanza. Nasema kwa hiyo, niko Waebrania 3:1. Nasema kwa hiyo ndugu watakatifu. Hao watu wamekufa au wako hai anaongea nao? Kwenye zile dini zao zile kubwa kubwa zile. Watakatifu ni watu walikwisha kufa. Yaani inaweza kama imeshapita miaka 50. Na anaanza akaanza kuitwa mtakatifu. Hawa hawana sio wa Yesu Kristo. Yesu Kristo watakatifu wake ni walio hai. Waliomuamini. Waliookolewa, waliomkiri kwa kinywa na kumwamini moyoni. Anasema kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni. Wewe kwambie kuna mwito umetoka mbinguni. Umekuja kupitia manabii wa Mungu, lakini zaidi sana umekuja kupitia kwa Yesu Kristo. Sema nyie watu naongea na ninyi, nyie Waebrania, nyie wa Kristo, mimi na wewe tulioko hapa siku ya Jumapili tunashiriki mwito wa mbinguni. Ni mapenzi ya Mungu watu wake waishi pamoja naye katika uzima wa milele. Yesu anasema mimi furaha yangu ni kwamba waweze kuwa pamoja nami katika ule utukufu ambao umeniwekea Baba yangu. Katika alipokuwa anaondoka duniani kwenye kitabu cha Yohana milango ya mwishoni 17 na kuendelea hapo. 16 na 17 anasema hivi: mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Yesu Kristo anaitwa mtume na kuhani mkuu. Hizi ni nafasi Mungu mitume walichaguliwa katika agano jipya. Kina Petro, kina nani? Wale 12 na wengine 72. Alafu kuhani ni nafasi Mungu alizozitoa wakati wa agano la kale, akina Haruni, akina Elieza mwanae na nini makuhani. Ni watu ambao walikuwa na kazi, nasikiliza vizuri, ya kuwaleta watu, kutoa huduma itakayowafikisha watu kwa Mungu. Yesu Kristo anasema sasa okay. Ni kama anavyosema kwenye Mathayo 22 anasema alianza kawatuma watu waende kumletea mazao kwenye shamba lake na nini, wakawa wanapigwa, baadaye akatuma mwanae. Yesu Kristo anakuja na title zote mbili za wanadamu. Huko anaitwa Mungu, huko anaitwa mwanadamu. Na ndio sababu Yesu Kristo anakuwa tofauti, kwa sababu ana uwezo wa kutuunganisha na uungu wa Mungu na ameubeba wanadamu wako na kwangu. Tofauti na Mussa. Mussa alikuwa mkosefu kama mimi na wewe. Mussa mwenyewe alishindwa hata kuingia nchi ya ahadi. Alienda kaonyesha akasema ile pale unaiona mpaka kuanzia nchi zote za Moabu na wapi huko na nini. Anasema sasa kufa. Hujakamilika Mussa. Lakini Mungu akamuinua sana. Yohana Mbatizaji mazingira yake ya kuondoka duniani hayakuwa mepesi. Lakini Mungu akasema huyu ni mkuu kuliko wote. Hao watu wanaojibeba wakitaka kusafiri wanatoka Ulaya kwenda Marekani, sijui no mapapa wanasafiri na mamlaka za dunia zote. Mungu anasema mkuu kuliko wote ni huyu Yohana ambaye alikuwa amevaa vazi la singa, anakula nzige na asali poli. Ndogo sana kibu dunia. Mungu anasema huyu hakuna mkuu kumfikia huyu. Na nimesikia maneno. Kwa hiyo Mungu Yesu Kristo anabeba zile nafasi ili kusudi afanye kazi ya kutupatanisha na Mungu. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 5 anasema Mungu no sio Warumi samahani. Kwenye wa Korinto wa pili mlango wa 5 mstari kama 20 anasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu naye mwenyewe. Yaani Mungu aliingia ndani ya Yesu, alileta ule uungu wake ndani ya kiwiliwili kilichozaliwa duniani kwa ajili ya kupatanisha walimwengu na uungu wake. Yaani vyote vilikutania ndani ya Yesu Kristo. Nani anasikia maneno? Mussa angeingia hatoshi. Petro hatoshi. Tena katika watu ambao walikuwa wadhaifu kabisa ni akina Petro. Na mimi na wewe ni wadhaifu kuliko hao. Kwa hiyo anasema huu ni wito mkuu, sio wito mdogo ambao Mungu mpaka anaingia katika kazi ya kubeba wanadamu ili kusudi aweze kuwakomboa wanadamu. Anaendelea mstari anasema mtafakari sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Maungamo ni ukiri wetu, tunamkiri, tunaungama, huyu ni Mwokozi wetu, njia yetu ya wokovu ni hii. Anasema Yesu. Mstari wa pili anaendelea anasema aliye mwaminifu kwake yeye aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka kama Mussa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Anawalinganisha hawa wawili akitaka kuonyesha kwamba huyu ni mdogo huyu ni mkubwa, lakini walikuwa na tabia moja, uaminifu. Nakwambia uaminifu wa Mussa ulikuwa sio mkubwa sana kama wa Yesu Kristo. Bwana anasema tutakuja kuona wiki ijayo mlango wa 4. Anasema alijaribiwa kama sisi katika namna zote isipokuwa kitu kimoja tu, hakutenda dhambi. Kwa hiyo akastahili kuwakomboa wa dhambi kwa sababu hana dhambi zake mwenyewe ambazo anatakiwa kwanza azitakase. Na nimesikia maneno. Ni imeandikwa kwenye Biblia. Nakwambia ukisoma hutaelewa mwenyewe lakini ukihubiriwa utaelewa. Maana mtu kubali kufungua masikio haya ya mwilini na yale ya rohoni. Anasema wito mkuu ule wito wa mbinguni, wito wa mbinguni, wito wa mbinguni, ule mstari wa kwanza na pili naiunganisha na najaribu kupitia humo na kutafuta kitu chochote kilichobaki kinachotakiwa kusikika ndani yako na kuweza kutafakariwa na kuweza kufanywa kazi. Wito wa mbinguni. Nikwambie wito wako wa mbinguni ni Ukristo wako, ni wokovu wako, ni ibada yako, ni usomaji wako wa Biblia na kwangu kila mmoja. Wewe Ukristo wako unatakiwa uwe mkuu kuliko degree yako kama unayo. Uwe mkuu kuliko cheo chako. Uwe mkuu kuliko utaifa wako. Kuna watu Biblia inasema wenyeji wetu, our citizenship, wenyeji wetu ni wa mbinguni. Nenda kasome kitabu cha Wafilipi mlango wa 3. Wenyeji wetu lazima tujihesabu kama wenyeji wa mbinguni. Kwa sababu hapa mbinguni, kwani Watanzania walikuwa wenyeji wa Tanzania ambao wameshapoteza wenyeji ni wangapi? Ni wengi. Lakini wenyeji wa mbinguni unadumu hata milele. Kwa hiyo wito wetu ni mkuu katika Ukristo wetu, katika ibada zetu, katika usoma, katika maisha yetu ya Kikristo, katika maisha ya imani ni wito mkuu. Wito mkuu. Tuko tunaangalia hoja ndogo inayosema Yesu ni mkuu kuliko Mussa, lakini humu anakuwa anaingiza na vitu vingine vya kujenga hoja. Baadaye tutakuja kwenye ukuu wa Yesu Kristo kulinganisha na Mussa. Na ataendelea nayo kwenye milango inayofuata kwenye kitabu cha WAEBRANIA. Anasema mstari wa 3 anasema hivi. Wa pili anasema Mussa kama Mussa alivyo, Yesu Kristo na Mussa walikuwa waaminifu katika nyumba yao. Ngoja nikwambie, Mungu anatutaka tuwe waaminifu katika Ukristo wetu. Haliweki kwa bahati mbaya. Uaminifu wa kwenda kwenye ibada, uaminifu wa kusoma Biblia, uaminifu wa kuwa tayari tu kukosolewa. Niambie Wakristo ni wakosaji. Mimi ngoja nikwambie naye kusomea hapa maneno na kuhubiria ni mkosaji sana. Lakini ni uaminifu wangu ambao natakiwa ni ushike, ni utimilize, ni kuwa tayari kukosolewa kila itopo leo. Kitu ambacho Mungu anakijua kwamba sisi ni wakosefu, ni wapungufu. Mstari wa 3 anasema kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Mussa. Ndio sasa tunakuja kwenye ile hoja. Mstari wa 3 ndio unazaa ile hoja kubwa. Yesu Kristo amestahili utukufu, ukuu.
Heshima. Wayahudi watu waliokaa na Mungu miaka mingi tangia wakati wa Ibrahimu. Unaposema wa Hebrews au Waebrania ni uzao wa baba wa imani Ibrahimu. Walikuwa wamekaa naye muda mrefu sana. Lakini hawakuweza kuzijua njia zake. Huku mbele anasema hawakuwahi kuzijua njia za Mungu. Soma mstari wa 10 mbele kidogo hapo ulipo. Mstari wa 10 anasema hivi, kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo yao hawakuzijua njia zangu. Yaani hawakujua kitu. Mtu atasemaje kwamba ni mwanafunzi wa Mussa huyo hatujua tokako alafu bado yuko awe sahihi? Ana faida gani sasa ya kuwa amepewa neno, amefunuliwa, Mungu ameonekana mlimani, mlima wa Horebu, ameonekana mlima Sinai, bado wanashindwa kupata vitu vidogo kama hivi kumjua Yesu Kristo Mwokozi wao. Wewe mwambie kama ili neno linaandikwa kwa ajili yao lakini na kwa ajili yangu na wewe. Leo hii Wakristo wengi hawajui Mwokozi wao. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Isaya, anapofungua ile milango ya 66 Isaya, anasema ng'ombe anamjua bwana wake. Anamjua mchungaji wake. Na punda anamjua bwana wake, lakini watu wangu wameshindwa kabisa kunijua mimi. Kwani ya maneno yanakuudhi? Mbona sasa kama umefanya hivi umekasirika? Unanitishia? Anatania lakini haya ni maneno ya makini. Mungu hao watu hawakuwahi kumjua. Na ndio anarudia huku anasema kwa kweli hawa watu pamoja na kwamba nilimtuma Isaya, nikamtuma Musa, nikamtuma Daudi, nikamtuma Samueli, nikawatuma waamuzi wengi, nikatuma wote wote wengi kabisa kina Yeremia na manabii wengine akina Danieli, na anasema wameshindwa kabisa kupata hoja. Wanaendelea kuharibikiwa. Na leo hii ndio sababu Wayahudi niliwahi kufundisha kwenye masomo ya siku za mwisho, ndio sababu baada ya Yesu kuondoka Wayahudi wakavamiwa. Yesu anasema watavamiwa na kupelekwa mataifa, wakakaa huko kwa muda wa miaka kama 2000 kasoro. Miaka 2000. Wamekuja kurudishwa na Umoja wa Mataifa wa wanadamu sio wa Mungu. Mwaka 1948. Wewe mwambie tusipomjua Mungu wetu, tusipojua, ndio wiki iliyopita tuliona anasema sisi je tutapataje kupona tusipo ujali wokovu mkuu namna hii? Tutaponea wapi? Hawa mpaka wanafika sehemu wanapigwa exile, wanapigwa utumwa kwa muda wa miaka ya 2000. Ni matokeo ya kushindwa kuzijua njia zake. Kujua wokovu wake, kumtii. Kujua Yesu ana mambo mengi mengine. Mambo mengi mengine. Mstari ule wa 3 na anasema kwa maana hiyo amehesabiwa kuwa Yesu Kristo ni amestahili kuwa mkuu. Na agano lake ni kuu. Na wokovu wake ni mkuu. Uko dhahiri. Naeleweka sana. Mwambie watu agano la kale waliohubiriwa na Mussa. Biblia inasema katika kitabu cha, kama niende huko sasa hivi. Lakini najua Wakristo wasiwe pesa wa kuunganisha maandiko mengi. Ngoja niseme tu general. Soma kwenye Waebrania Amnon, Wakorinto wa pili. Korinto wa pili 3. Mistari kama ya 6 pale. Anasema Mussa agano lake lilikuwa kwenye andiko, alipewa zile yale mawe mawili, the tables. Andiko la Yesu Kristo halikuandikwa popote, hajaandika kwamba hizi ndo amri zangu na nini, anasema aliziandika mioyoni mwao. Tutakuja kuziona kwenye mlango wa 8 wa kitabu hiki. Anasema aliandika mambo kwenye mioyo ya wanadamu, kwenye vibao vya nyama zao za rohoni. Ni agano kubwa unalotembea nalo. Tuliona kule nyuma, sikumbuki ni kwenye somo gani, anasema Yesu Kristo hakuna, yani nisiseme au wewe usiseme kwamba yuko wapi? Je, yuko mbinguni nimtafute mtu akwenda kumtafuta aje aniokoe au yuko kaburini? Anasema hapana, yumo moyoni mwako, yuko kinywani mwako, yuko kwenye neno hilo unalosoma. Anapatikana kirahisi.
Wakati wa kina Mussa ukifanya kosa tu dogo mpaka uende ukatafute wanyama, ni kwani ni mpango wa Mungu? Wanyama utoe makafara, ulale huko, wachome, wafanye nini? Wakati mwingine utenge kwenye lile kambi, ukae huko labda siku 7 au siku ngapi, urudi uoge na nini ndio upate rehema. Saa hizi Biblia inasema si kama ni wiki ijayo. Tuiona kwenye mlango wa 4 mwishoni, mstari nafikiri wa 20. Anasema tuna uwezo wa kupajongea patakatifu kwake kwa kujiamini. Kwa ujasiri. Tumependelewa. Biblia inasema aliyepewa vingi kwake vingi vitadai. Tumepewa vitu vingi sana. Tumepewa neno kamili la Biblia. Akina Mussa walikuwa labda walikuwa na maneno yaliyosimuliwa tu, hajaandikwa. Sisi tumepewa neno lililoandikwa. Imeandikwa. Haya. Tusome mstari ule wa ngapi? Wa 4. Anasema hivi. Mstari wa 4 anasema hivi. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Ni Mungu. Okay, tutafakari huo. Anasema uhusiano au viwango vya Mussa wote ni wahudumu. Huyu ni wa agano la kale Mussa na agano jipya Kristo. Of course walikuwa wana wasaidizi. Yesu Kristo alikuwa anasaidizi mitume wale, ana mimi na wewe sisi ni wasaidizi wake. Anasema ninyi ni mashuhuda zangu. Lakini kimsingi huyo ndiye aliyebeba yale waliobeba yale maagano. Mussa alisaidiwa na akina Haruni na akina nani, lakini hasa ndo yeye. Alikuwa na akina Ibrahim kabla yake, babu zake au na nini. Lakini ni agano Mungu alilompa Mussa juu ya mlima Sinai. Anasema mfano wao, sikiliza vizuri, mstari wa 4, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyetengeneza vitu vyote ni Mungu. Anataka kutuletea hoja kwamba Mussa ni kama nyumba. Leo hii mimi na wewe ni nyumba, inaitwa hekalu la Roho Mtakatifu. Ni kitu kilichotengenezwa, lakini anasema aliyevitengeneza ni Mungu, akitaka kutuletea hoja kwamba huyu mtengenezaji wa vitu ndio Yesu Kristo. Huwezi kulinganisha mtengenezaji wa nyumba na nyumba yenyewe. Anasema huyu ni mkuu kuliko huyu aliyetengenezwa. Huyu ni muumbaji, huyu ni muumbwaji. Alafu Wayahudi tumeona kwenye Yohana sehemu moja tu, sehemu nyingi lakini moja tuliona 9:28. Anasema sisi tunayemtambua ni huyu mwenye kutengeneza hii nyumba, aliyeitengeneza hatutaki kumjua, hana faida. Walikuwa wamepotea pakubwa kweli kweli. Kabisa. Nicho nataka kutuonyesha. Mstari wa 5 anasema na Mussa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Anasema Mussa alikuwa ni mtu aliyetangulia tu, lakini lengo lake ni mambo ya baadaye ambayo alikuwa ni kwa habari za Yesu Kristo. Awe ushuhuda wa mambo ya baadaye. Sasa Mussa mwenyewe alipokuwa anaondoka aliwaambia wana Israeli, anasema siku za baadaye sana, siku za mwisho Mungu atawainulia nabii kwa mfano wangu. Anasema huyo mtu ambaye atashindwa kumwamini huyo atapotea milele. Ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati nadhani mlango wa 32 alipokuwa anamaliza maliza. Kile kitabu kina milango 34. Alipokuwa alianza kuaga kwenye mlango wa 30 nafikiri na 30 kama 29. Katika kuaga kwake akamwambia, anasema mimi ninachokifanya ni kitu chenye impact ya baadaye, matokeo baadaye. Na anasisitiza neno moja, sijui kama umesikia, anasema Mussa alikuwa mwaminifu. Pamoja kwamba alikuwa ni kiumbe, pamoja kwamba alikuwa na mapungufu, alikuwa mwaminifu. Ngoja nikwambie, jifunze kuwa mwaminifu katika mienendo yako. Sio kwa Mungu tu peke yake. Vipi ukiwa mwaminifu kwa mwenza wako? Vipi ukiwa mwaminifu kwa mama yako na baba yako? Ukiwa mwaminifu kwa wazazi wako na ndugu zako. Ukiwa mwaminifu kwa jirani zako. Ukiwa mwaminifu kwa wafanyakazi wenzio. Ukiwa mwaminifu popote pale. Mungu katika vitu ambavyo vimepotea katikati ya wanadamu leo ni uaminifu. Watu wana ndimi mbili mbili. Wana kauli mbili mbili. Ndio sio. Na hakuna kitu kibaya. Mtu akikufanyia kauli mbili mbili utaumia, yes. Utaumia sana.
Wakati tunawafanyia wengine hatuoni tatizo. Unajiona kidume. Ah, yule nishamfix yule hamna kitu. Unafurahi kweli lakini ngoja mtu akupotezee uaminifu awe na kauli 3 3 5 5. Mungu anasema tujifunze kuwa waaminifu. Anasema ukisema ndio ni ndio, sio sio, linalozidi hapo linatoka kwa yule mwovu. Uaminifu. Of course, sisi ni binadamu tuna mapungufu mawili matatu ya hapa na pale mengi tu. Lakini tusiwe characterized, yani tusitabanaishwe na kukosa uaminifu. Leo hii nenda katika makanisa ya kilokole lokole, wale watu ni matapeli matapeli. Ndiyo. Na tubiti matabieni hata ukimwajiri kazini uone ni mwepesi wa kukukacha kacha. Anaweza kaja akasema nakuja kuwahubiri hubiri kumbe anatafuta nauli ya kuendea nyumbani kwake. Jamani hii basi tuna MC tulieni fumba macho tuombe. Mnaomba tunaiombea ifike salama na nini na nini na nini. Kumbe anataka baadaye apitishe kikapu. Kwani muda wote ni kupitisha kikapu? Naamani alipokwenda kwa Elisha akamponya ukoma tena katika mazingira magumu kweli kweli. Elisha aliupitisha kikapu. Anamwambia hapana, sio muda wake. Uaminifu. Sihitaji kukaa humo sana, sio somo la leo kwa sababu mistari mingi mingine mbele. Lakini natamani kila neno nilijadili. Nina mambo mengi sana ya kusema pamoja na ninyi. Na sisi wote. Mstari wa 6 anasema bali Kristo. Anasema Musa alikuwa mwaminifu kwenye nyumba ya Mungu. Mfano wa mwaminifu. Lakini anasema bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu ambayo nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Yaani ni lugha fulani aidha kwenye tafsiri ya Kiswahili haieleweki sana au basi tu ni lugha ya kimungu ngumu ngumu, lakini ujumbe unaotoka mle ni kwamba Musa yeye alikuwa mwaminifu kama kiumbe, kama mtumishi. Yesu Kristo ni mwaminifu kama mwana, kama muumbaji, kama Mungu juu ya nyumba yake. Yaani yeye sio mwajiriwa. Ndio sababu anasema mimi ni mchungaji mwema. Wote walionitangulia kabla yangu walikuwa wote wezi na wanyang'anyi. Mimi ndio mwenyewe. Sehemu nyingine hapo ni Yohana 10. Lakini sehemu nyingine anasema mimi ni mchungaji mwema na mchungaji mwema huyaweka maisha yake kwa ajili ya kondoo. Tofauti na mtu wa mshahara, mtu wa sadaka akiona, anasema akiona mbwa mwitu anakuja ukimbia na kuliacha kundi na lile kundi likararuliwa. Leo Wakristo wameraruliwa. Wameraruliwa kabisa kiroho. Hawajui wokovu. Familia zao zimeraruliwa. Uvaaji wao umeraruliwa. Watu wako pale kuwafurahisha. Mtu anaenda pale nafikiri jana yake anakuwa hiyo ni Jumapili sasa. Jana yake nafikiri anakuwa ameenda kwenye saruni hata tano. Hii labda ya kukata nywele, nyingine ya kuchonga chonga nyusi, mwanaume huyo. Nyingine ya kupiga kama lipstick kwa mbali na nini na nini, ile inaitwaje nini hii hapa. Na nini ili kusudi aende tu mwingine yuko kwa dobi akanyoshewe nguo zake na nini na nini na nini ili kusudi kesho tu aende akawafurahishe muonekano wake. Ndio sio? Ndio. Ndio. Ngoja tusogee mbele kidogo nikusudi tumalize kumaliza mlango. Nasema hoja pili ambayo ndo ndefu sasa. Lakini ni ndefu lakini haina vipengele, ni moja. Ni mstari mingi tu yote inaongea kitu kimoja. Inasema tusiwe na mioyo migumu na hasa isiyoamini. Wewe mwambie ili neno lisikutie hofu hata kidogo. Sikutie hofu. Mara nyingi mtu anapokuwa amemwamini Bwana Yesu Kristo anakuwa ametoka kwenye ile kundi la watu wanaoitwa watu wenye mioyo migumu isiyoamini. Lakini Mungu anataka imani yetu ikue kila itwapo leo.
Kuna ile imani ya kwanza kabisa iliyo ndogo kuliko chembe ya haradali inayookoa kwa kumwamini Yesu Kristo. Hiyo watu wote wanapokuja kwenye kanisa kama hili wanaipata. Tunajitahidi watu tunawaaminisha hilo neno kwa kuwasomea neno la wokovu. Lakini baada ya hapo Mungu anatutaka sasa tukue kila itwapo leo. Kila tunaposoma yaani tusidumae kiroho. Tusidumae kiroho. Mwambie, unaweza mimi ni mama labda Biblia imesema tusihubiri, tusifanye nini, nitakuwaje? Unakuwa kwa namna nyingi sana. Unakuwa hivi tuchukulie watumishi wa neno la Injili wa kwenye Biblia. Wote walikuwa ni wahubiri? Hamna. Wengi walikuwa watumishi wa Injili, sio wahubiri kwa maana yani hawakuwa wahubiri kwa maana kwamba walikuwa wana madhabahu ya kuongelea. Lakini kule kushare neno, kule kulisoma, kule kwa mfano wewe ni mama, Mungu akakubariki amekupa wajukuu, amekupa watoto, au hata mbaba. Kama hata Biblia wahubiri watu ambao na kuna watu ambao ni wepesi kabisa kuwapa Injili. Kabisa unamwona huyu mtu ana kiu hajapata tu maji ya kunywa. Kwa na tukisha kuwa tayari, tukishaweka jembe begani tunaenda kulima, Mungu atakupa shamba. Maana ni pale tukiweka jembe begani na kugeuka nyuma. Shamba liko kule anasema aje msubiri jembe, kumbe shamba liko huko hapana. Mungu anasema tuangalie huko tunakoenda kufanya kazi. Tukakabili huko. Lakini vile vile kushughulika na moyo wako kwanza. Hapo ndipo vita vikubwa vilipo. Kila mtu akishughulika na moyo wake, basi vita tutavishinda kirahisi sana. So kutakuwa hakuna moyo uliobaki ambao ni mgumu. Hem tuende mstari ule wa mstari wa 6 anasema tukidumu katika ule ujasiri. Biblia King James anatumia neno confidence. Confidence ni okay, ni ujasiri, ni tumaini la uhakika. Yesu Kristo tumaini lake, Ukristo wetu sio wa nguvu ya soda. Kwamba umekunywa ukapata nguvu baadaye ukikasha. Ukristo wa Yesu Kristo unadumu hata milele. Kazi yetu ni kuchochea. Nasema chochea karama yako. Mstari wa 7 anasema kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu leo kama mtaisikia sauti yake, mstari wa 8, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa katika jangwa. Mistari miwili nimesoma pamoja, mstari wa 7 na 8 ndio ambayo imetupeleka katika kipengele cha pili kinachosema tusiwe na mioyo migumu. Anasema kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu msifanye migumu. Wewe kwambie Mungu anataka tuwe na mioyo milaini. Tuwe na hii sio katika, msikize vizuri, sio katika imani ya Kikristo tu labda umekaa kanisani, hapana. Maisha yetu kila siku wewe ni mtu ambaye ni mwepesi. Ni mtu ambaye ni mwepesi. Of course kwa mwepesi sio kupokea kila upuuzi. Lakini ni mtu ambaye ni peacemaker. Mtu aliye tayari kutengeneza amani muda wowote kwa gharama anaweza kuilipa. Kuna watu wana mioyo migumu. Kabisa unajua nitapita wapi? Nitapita wapi? Juzi juzi hapa una watoto, nitoe mfano. Hapa nitoe mfano, sio mibaya msiogope. Walikuwa wanamaliza shule. Nafika pale shuleni naambiwa baba mimi nadaiwa kitabu. Mmoja ni kama 50,000 kasoro. Mwingine si elfu ngapi. Tuko hapa wengine, si ndio? Unajua tu kibinadamu kweli hiyo budget nilikuwa sijaiandaa. Na sikutegemea kwamba kitabu kilitupwa na vitabu vingi nilikuwa nimenunua. Lakini tu unasema basi binadamu anapoteza. Unaitafuta ili una nani? Kwa sababu hilo kosa na mimi ningeweza kulifanya siku. Nilipokuwa nasoma sikulifanya, labda kwa sababu nilikuwa najua sitapata wepesi wa kulipiwa. Lakini yote katika yote tunatakiwa tuwe tayari kuchukuliana na watu.
Kuchukuliana. Kuchukuliana tunaona maana yake ni nini? Kuchukuliana. Mtu anakosea, unapima lile kosa. Basi ipite tu, hakuna jinsi. Na unasahau. Masomo ya kusamehe tuliyasoma wiki zilizopita, tuliyamaliza. Na tutayarudia tena huko mbele ya safari Mungu akipenda. Kwa hiyo anasema tuko tunaongelea mioyo migumu katika mambo mengi. Kubwa kabisa ni kule kukataa mambo ya wokovu. Wayahudi walikuwa na mioyo nyepesi kwa Mungu. Tuhubiri pamoja. Wayahudi wale aliowakuta Yesu na Mafarisayo walikuwa na mioyo nyepesi, migumu, mpaka wakafika hivi mtu anakuhubiri ukikataa, ukiona mahubiri yake hayakupendezi, dawa yake ni kumuua ili kusudi umalize. Hii ni mioyo mibaya sana. Mioyo ya uuaji. Lazima tuwe na mioyo. Akina mama tabia mojawapo kwamba inawaangalia kabisa ni upole na wepesi. So ni hata kibiolojia. Lakini dunia ya leo sasa hivi dunia ya leo inataka ku break. Wewe niwapeleke kwenye hoja nyingine mbali kidogo, nitarudi humu. Kwa Mungu huwapa watu wanachokitaka. Leo hii wanawake wengi wanapenda kuvaa kiume, kuenenda kiume, na wanaume vile vile wanataka wasuke kama wanawake, wafanye nini? Mungu anasema okay, si mnapenda kuwa kama wanaume na mnapenda kuvaa suti za kiume. Haya, nitawapa na ndevu za kutosha. Hamjawahi kuona? Watu wazima mliokuwepo zile ndevu zilikuwa nyingi kiasi kile. Wanaume si mnataka kufanya wanawake, mnasuka mnaweka eleni, mna nini inaitwa usoni ile. Ambayo is okay kujitengeneza ukang'ana nini kwa mwanamke inakubalika kwa kiasi fulani. Sawa? Si mnafanya hivyo vyote. Haya. Nitawafanya nitawatafutia waume muolewe. Muwe mashoga. Anasema ukisoma katika kitabu cha Waebrania, no, sio Waebrania, kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 10 anasema kwa sababu waliikataa ile kweli Mungu akawaletea nguvu ya kupotea. Si mnapenda kupotea, haya sipotea vya kutosha basi. Watu wame tuwe na mioyo nyepesi, laini, tender heart. Nasema heri wenye rehema. Mioyo yenye rehema. By the way, ili somo linatuangalia wote, sio kusema kwamba ndo nikishalihubiri anasema sasa hawa hawajui mimi ndo najua, pana na mimi najifunza. Ila tupo leo. Meanwhile, sio kuruhusu tu. Huwezi kuwa labda mtoto ambaye anakuja nyumbani saa 3 usiku, saa 2, saa 12, saa ngapi giza limeingia, eti una moyo laini ndo unamruhusu aende. Kesho atakapokuja kuja na madhara, matatizo makubwa, amepigwa, ameuawa huko kama kibaka. Kuna vitu vya kuwa tough. Mungu ni mwenye rehema, sio mwenye rehema. Mwenye rehema kuu, si ndio? Si mwepesi wa hasira, Biblia inasema, si ndio? Lakini Mungu huyo huyo ndiye ambaye watu wakimshinda na watupa kwenye jehanamu la moto. Tujifunze kuwa kama Mungu. Anasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Ndio anachosema. Mstari wa kwa hiyo Mungu anasema kuna tabia ya watu kuwa na mioyo migumu hasa katika muktadha, katika context ya kutokuamini Injili. Watu ni wepesi kuamini dini zao na taratibu za desturi walizojiwekea. Anasema watu hao ni abudu bure, wakifundisha mafundisho anasema kwa mioyo yao lakini kwa vinywa vyao lakini mioyo yao iko mbali nami, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ni Mungu yupo aliyesema kwamba mtu atakapo Yesu, unadhani Yesu Kristo alipokuwa anahubiri alikuwa anaenda anajitwisha kitu kichwani cha pembe mbili kama za shetani? Ni desturi zao wenyewe. Okay, unadhani siku alipokuwa anaosha miguu wa mitume wake kwenye Yohana 13 alikuwa na likofia na magauni na manini? Biblia inasema alitoa vazi lake Akachukua taulo akajifunga. Alikuwa amekaa kama wanadamu wengine akiwa anahubiri kama hivi. Mimi nikitoka hapa niko yani sina mavazi ya kuhubiria ya maalum. Mungu hana sare. Ni mafundisho yaliyo maagizo ya binadamu. Watu wanawekeza nguvu katika hayo, wanaacha wokovu. Mstari wa 9 anasema, hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima wakaona matendo yangu miaka 40. Alikuwa na unajua agano la kale miongoni mwa vitu tunavyofanya ni kutufundisha Yesu tunavyoingia katika agano. Anasema ile miaka 40 jangwani ya Musa na wana wa Israeli ilikuwa ni fundisho la jinsi ya kuingia katika uzima wa milele wa agano jipya katika Yesu Kristo. Anasema ile miaka 40 ule ugumu, ule upinzani. Kwa sababu alifika sehemu mfano akasema huyu Mungu Mungu gani sasa? Tunakumbuka matango, tunakumbuka mtu kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 20 pale Hesabu naweza usifungue, mimi nitakufungulia. Kitabu cha Hesabu ni kitabu cha 4 kwenye vile vitabu vya Musa vinaitwa vitano vile vya kwanza. Mlango wa 20 mstari wa kwanza anasema hivi. Kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza, watu wakakaa Kedeshi, Miriam akafa huko, akazikwa huko na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano. Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni, watu wakashindana na Musa wakanena wakasema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Mbona mmetuleta kusanyiko la Bwana hata jangwani ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri tuleta hata mahali hapa pabaya? Wewe, hii ni hali inayomuudhi Mungu sana. Mungu anapo kupitia kwa Yesu Kristo, by the way, na Biblia, anapoona maisha yetu tunayaona kama hawezi kuyatengeneza. Hawezi, yani chaguo alilotuchagulia ni bovu, ni pungufu, ni baya. Tungetamani la kwetu, tungebaki Misri kwa Farao, tukawa tunaenda kutoa makafara kwa miungu ya Farao na kutumika kama watumwa wa dhambi. Mungu anasema hicho kitu kilimuudhi Mungu sana kwa muda wa miaka 40. Mungu mimi ni taswira ya leo. Wale Wayahudi walimuudhi kwa muda wa miaka 40 na miaka iliyofuata mingi, lakini Wakristo wanamuudhi Kristo muda wa miaka 2000 sasa. Maneno yanakuudhi sana? Hapana. Wale anakudai vitu gani? Simple. Nenda kanisani, soma neno, liamini, mtumaini, fanya vitu simple like that. Vitu rahisi. Okay. Mungu Biblia inasema, Yesu anasema Mungu akawalisha. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 70, anasema akaamua akawatolea chakula kutoka mbinguni, chakula alichokuwa wanakula malaika. Kinaitwa mana. Akawapa. Unajua walivyomdharau. Sikiliza kitabu cha Kutoka mlango wa 17. Sikiliza kitu walichomwambia. Mungu amewapa chakula chake kutoka mbinguni. Wanakiokota. Wako kwenye mission, wako kwenye safari ya ukombozi. Wao wanamjibuje? Okay, wewe mwambie mimi siwalaumu sana. Na nikiwalaumu lazima nirudi nyuma nijue, je, mimi Mungu simfanyii hivyo? Lakini sio mfano mzuri. Ni kama ikitokea ukawa labda una babako, una mamako, wasikufanyie vitu vikubwa ulivyotaka na nini, usiwalaumu sana, labda ndio uwezo walikuwa nao. Lakini haikupi garanti kwamba lazima upitie pale pale, nenda mbele zaidi. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka mlango wa 17. Sasa mstari wa 7 anasema akapaita mahali pale Masa na Meriba, sababu Ya mateto ya wana wa Israeli kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yuko katikati yetu? Je, Bwana anaweza akatuokoa? Sehemu nyingine ni sikuwa na muda wa kwenda huko sana, labda wakati walianza kukumbuka vitu dhambi za Misri. Dhambi za Misri. Kurudi nyuma kuna muudhi Mungu. Si mapenzi ya Mungu wanaume na wanawake vile vile kulewa pombe, kunywa mapombe. Lakini Mkristo anaweza kaenda nini baada ya muda mfupi akajikuta amepitia kwenye njia zile zile akarudi akarejelea ulevi. Na hakuna unywaji wa pombe usio na ulevi ndani yake, haupo. Kama kuna unywaji usio na ulevi watu wakanywa soda tu. Kwani haziwi za baridi na kuna nini? Na kupoza nafsi. Mbona naongea peke yangu? Haya tuendelee. Mstari wa 10 na tusome mstari wa 9 mpaka 11 sema, hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima wakaona matendo yangu miaka 40, kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo yao. Nakwambia huu ni hiyo ni testimony. Testimony kama ushuhuda wa maneno aliyotamka Mungu. Kizazi kilichopotoka. Yesu alikuja akakiita kizazi cha nyoka. Baadaye akakiita kizazi cha zinaa. Mungu Baba anakiita kizazi kilichokufa, kilichopotoka. Unajua kizazi cha zinaa ni nini? Watu wanaotembea wamevaa nguo za kikahaba kahaba barabarani. Kizazi cha zinaa. Mwanaume yote, mwanamke yote anayevaa suruali ni vazi la kikahaba. Kizazi kilichopotoka. Mwanaume yote akitokea akavaa sketi ni vazi la kishoga. Hata ile magauni wanayovaa kwenye madhabahu ni grupu moja hilo. Yaani mashuka shuka si magauni, si maneno yanaitwa makanzu. Kizazi kibaya. Maneno Yesu aliuliza wanafunzi wake kwenye Yohana 6 akasema, je, neno hili linawakwaza? Kwani hili neno linatukwaza? Nikwambie, yani halikuangalii wewe peke yako. Linatuosha, ni kama mvua inaponyesha juu ya ardhi. Sawa, wote inawahusu, wakuloa analoa ambaye hana mwavuli, ambaye sehemu nyingine, lakini ile mvua inachipusha uhai. Hii ni mvua inayoleta uhai kwenye maisha yetu. Kwa hiyo testimony ya Mungu au ushuhuda wa Mungu kuhusu wale watu waliotoka Misri, anasema ni kizazi kilichopotoka, ambacho anasema nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo yao, mioyo hawa hawakuzijua njia za, hawasomi Biblia, hawajui chochote. Ngombe huu ushuhuda wa Mungu kwenye Agano la Kale ni ushuhuda wa Mungu kwenye dini za wanadamu zilizoko hapa leo duniani. Aya, niambie ni kanisa lipi waliosoma Isaya mlango wa kwanza mpaka 66 wakajua ujumbe wa Mungu? Mlango 28 anaongelea ulevi wa makuhani na mapadri padri. Unaweza kuniambia walisoma hiyo Isaya? Mlango wa 30 Isaya anasema ni watu wasiotaka kusikia, watu wasiotaka kusikia sheria ya Mungu, wanaoambia waonaji wasione, wanaoambia makuhani wasitoe mahubiri ya kweli. Tuambieni maneno laini laini, tuambieni maneno ya danganyayo. Wanaomba mhubiri anasema tuambie vitu laini, tuambie vitu vinavyodoanganya. Ndicho wanachofanya kwenye makanisa haya ya kina Suguye na haya mengine yote. Yote kabisa. Unaweza sasa wote wamepotoka? Hapana. Tunasema Mungu amejisazia watu 7,000 katikati ya ambao walikuwa hawapigi goti kwa bahari. Mungu atachomoa watu wake mmoja mmoja. Lakini ukitafuta ile movement, ile force ya Ukristo wa watu kwenye makanisa ni apostasy, Kiswahili cha Kiingereza chake. Ni kurudi, ni watu waliorudi nyuma. Watu wanaochukizwa na mtu anayehubiri neno la Mungu kama hivi tunavyolihubiri. Hawampendi. Na hawakuanza leo, walianza wakati wa Yesu Kristo. Walianza wakati wa Stefano kwenye kitabu cha Mathayo mtume mlango wa 7.
Akahubiri akahubiri akahubiri, baadaye wakasema wakazima masikio yao, wakatafuta mawe wakampiga mpaka akafa. Hataki kusikia neno la Mungu. Na alikuwa anawaambia habari za Musa. Kizazi kilicho potoka, kisichotaka kuzijua njia za Mungu, kisichotaka kuisikia Biblia. Leo hii nenda mbele kaambie watu mambo ya waambie siasa, waambie uchaguzi, waambie vitu vya kizembezembe hivyo, waambie falsafa, waambie mafanikio yao, wadanganye danganye, wadai hata sadaka hawana shida watakupa. Waambie tu wameshabarikiwa bure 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 nini, uongo uongo na nini. Mungu hubariki watu wanaomsikiliza. Na hao wengine ambao labda hivi mnafikiri hizi baraka za watu wenye magari mangapi sijui maroli mangapi wakina Bakhresa ni wamebarikiwa kwa sababu wanamwamini Yesu Kristo? Kuna baraka za shetani nyingi na mapesa ya maruhani. Lakini Mungu anataka watu wake wamsikilize. Leo nimeepuka kurejelea haya maneno yalipoelezwa kwenye Zaburi ya 95. Mungu anasema haya maneno, anasema kwa kweli mimi hao watu walinichosha. Unichosha mpaka nikafika sehemu nikamwambia Musa, niruhusu niwaue. Musa akasema hapana. Wasamee tu. Akasema nitawasamea lakini waliokosea hawatafika kwenye nchi ya ahadi, lazima mizigo yao ibaki hapa jangwani. Mungu huyo mwenye rehema ya ajabu. Ndicho anachokisema kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 3. Twende mstari wa 12 tunaelekea kumaliza. Basi anasema hivi, mstari wa 10, angalieni ndugu zangu usiwe katika mmoja wao mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini. Hayo yote yanatokana na kutokuliamini neno, kutokuamini Biblia. Unajua watu wengi wanashika Biblia, wanaapa kwa Biblia lakini hawaiamini. Ukiambia Mungu anaokoa katika Biblia, anakuambia hakuna wokovu mpaka nife. Wewe kutokuamini. Au aliyeamini anakuwa ameamini tu basi hivyo hivyo tu. Na anasema wa kutokuamini na kujitenga na Mungu aliye hai. Biblia inasema pasipo, anasema wenye haki ya wangu, kitabu hiki tunacho kusoma mbele kidogo, wataishi kwa imani. Lakini akisita sita, sitapendezwa naye. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Amsha jirani leo. Mstari wa 13 anasema lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, muonyane. Watu leo wanapenda kuonyana. Niwaambie ili neno ninalolihubiri hapa linatuonya mimi wa kwanza na wewe wa pili. Mungu anasema muonyane. Leo hii watu hawataki habari za kuonyana. Wakienda kwenye kanisa na kuonya, wakifika pale kuna wengine walishakuja hapa wakaondoka kabla ya ibada. Anashika vitabu vyake vizuri tu anaweka kwenye kwapa kana kwamba ametoka kanisani huyo hata kaonekane milele. Tuko tunakaa mpaka kule nyuma. Na mimi nikasema umo umo ndo nitaongeza makali ya injili hivyo hivyo. Wakati nilikuwa hata sijaijua ya kutosha. Na bado najifunza. Mungu anasema muonyane. Sehemu nyingine anasema wewe mwambie mahubiri kwa sababu uko kwenye Waebrania sio mbali, usifungue na mimi nitakusomea lakini sio mbali na hapo. Nenda tu kushoto kuna karatasi kama mbili. Timotheo wa pili mstari wa mlango wa 4 anasema hivi. Mstari wa pili anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maneno yanayotumia mle ni ya kukaripia, kuonya, kukemea. Leo hii nakemea wanaume wanaofanya tabia ambazo na mimi nisipokuwa makini naweza nikaangukia. Lakini nakemea na wanawake vile na watoto. Na wakuu wa dini zao. Wakuu wa dini, wewe Yesu alikemea wakuu wa dini kuliko makundi mengine yoyote ile. Kitabu cha Mathayo mlango wa 23. Kuna maole yamepangwa mengi. Hakuna sehemu Yesu alipo kazania akahubiri injili kali kabisa kama alipokuwa anahubiri dhidi ya waandishi na mafarisayo wanafiki. Na nasikia maneno. Ni maonyo. Yesu alikuwa Anafanya nini? Alikuwa anawaonya watu. Hata akina Musa walionywa, amini akina Petro walionywa sana. Akina nani? Akina Tomaso. Tomaso hayupo, Yesu amefufuka, anakuja wanaambia Yesu alikuwepo hapa. Yesu alikufa juzi. Siwezi nikaamini kabisa. Siwezi nikaamini huyo Yesu gani aliyefufuka. Ulishawahi kuona mtu anafufuka yote yule? Na naamini atakuwa aliwakejeli. Yesu akasema ngoja nisubiri. Jumapili iliyofuata, ilikuwa Jumapili iliyofuata siku 8 baadaye akatia timu pale. Akasema njoo hapa. Wewe si hutaki kuamini? Shika. Alama zangu, shika mbavu zangu. Jamaa aliinama chini akaabudu akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Ilikuwa ni maonyo, sio mtu asiyeamini. Ndio. Tumalizia anasema mstari kwa tunaona ni kuonyana. Mstari wa 15 anasema lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo ili mmoja wenu asifanye ugumu wa mioyo. Hoja ni ugumu wa mioyo kwa udanganyifu wa dhambi. Kitu cha kwanza kinachofanya watu tuwe wagumu ni vitu vya dunia, dhambi za dunia. Dhambi ni tamu kwa kitambo. Pombe za ulevi ni tamu kwa kitambo. Jana tulikuwa kwenye harusi ya watu waliokuwa wanakunywa pombe walikuwa wanapewa vinywaji kama mara tano tano, sisi wa vijuice juice tunapewa mara moja tena kwa kulalamika. Dunia inawajua walio wake. Ah, ndio sio watu mliokuwa pale mliona kulikuwa kuna fair game pale. Ilikuwa sawa. Lakini anasema kitu kinachowafanya wagumu mioyo na kinachowafumba macho, kinawaziba kiu ya macho ni dhambi. Na sehemu nyingine ni tamaa. Ni Biblia inasema ni kiburi cha uzima. Najiona mimi niko mzima na mhitaji Mungu anisamehe, mimi ni mzima. Mungu wa nini? Nina hela yangu. Nina elimu yangu. Nina kazi yangu. Sasa Mungu wa nini sasa? Nasema hicho nacho vitu vya dunia. Mstari wa 10 anasema kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tushikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Anasema ni ile ule wito wetu kwa Kristo tuendelee kushikamana nao. Usiwe wa kwenda miezi mitatu, mwaka mmoja, miaka mitatu tuka nguvu ya soda moto kazimika. Anasema mpaka mwisho. Anyway, wokovu wetu ni wa kudumu, ni wa milele, lakini ungamo letu ule mshikamano wetu na Yesu Kristo unatakiwa uwe wa kupambana. Anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Songe mbele miaka 10 bado uko nahubiri ile injili bila kuibada tena ikiwa inakomaa. Sura 15 anasema hapo inenwapo leo kama mtasikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Anarudia maneno yale. Ukiona Mungu anarudia maneno yale yale kwenye Biblia, especially kwenye mlango ule ule, ujue anaweka msisitizo. Tunaona kama tunaona kwenye mstari wa 15, tunaona kwenye mstari wa 6 na wa 7 pale. Mstari wa 16 anasema maana ni kina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa. Mstari wa 17 tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa. Wewe nikwambie kama watu walivyoanguka mizoga yao jangwani, leo hii Wakristo wanaanguka mizoga jangwani. Wanakufa kwa maukimwi. Wanakufa kwa visukari. Mizoga. Anaendelea tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi. Kuasi lugha nyingine ni wasioamini. Kwa sababu anaisema kwenye mstari wa 19 anapomalizia anasema hivi: basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mioyo. Imani hufanya kazi katika mioyo, sio mdomoni. Ni moyoni, kwenye mawazo, kwenye maamuzi, kwenye nia. Nia zetu ziwe zimemwangalia Kristo na imani yetu iwe thabiti kwake. Tutakuwa tumeshapa Mungu kafunike. Baba tunasema asante kwa neno hili. Tunaomba kaendelee kutulisha kile itopo leo. Katukuzwe na kuinuliwa Bwana mabwana. Asante Yesu Kristo, katika jina lako tunaamini kupokea yote. Amen.